Na ndipo pale aliposema Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akasema katika mambo ambayo inapasa kwa Muislamu yeyote, sawa sawa awe ni wa kike ama awe ni wa kiume, ni kuweza kujifunza mambo kadhaa. Katika hayo akasema alilmu, lazima aweze kusoma, aweze kutambua dini yake. Na elimu yenyewe akaigawanya pia katika vigawanyiko, akasema wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dini lislami bil adilla, ni kumtambua Allah. Jambo la kwanza, Mola wako wewe ni nani? Lazima umjue. Ukisema mimi nafanya ibada na mcha Allah, lazima umtambue Mola wako huyo ambaye wewe unamfanyia ibada. Unamwabudu nani? Kisha baada ya kuwa tayari ushatambua Mola wako ni nani, ushamjua haqqal maarifa, ukweli wa kumtambua, inatakiwa uweze pia kujua mtume wako ni nani, mtume wako ni nani. Kisha la mwisho akasema uweze kutambua dini yako ya Uislamu kwa dalili. Nikisema kwa dalili naeleweka? Mnaelewa? Tukisema kwa dalili, ha? Kutambua Uislamu kwa dalili, mnatambua? Tukisema kuijua dini ya Uislamu kwa dalili, tunakusudia mtu atakaposema jambo fulani katika dini, lazima aweze kuleta ushahidi wa hilo. Sawa? Yaani mfano tunasema sasa hivi tupo katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ndivyo sivyo? Si nyote mnajua hilo? Na kwamba watu wapo ndani ya saumu hivi sasa wanafunga, eh? Sasa mtu atakapokuja akatuambia kwamba masiku 10 haya ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja inapendeza kufunga kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga, lazima mtu huyo alete dalili, alete ushahidi wa hilo. Tayib, maneno yako ni mazuri, lakini hebu tuletee hoja ambayo inazungumzia hilo, kwa sababu usije ukawa unakuja kutulisha matango pori tu, kuja kusema Mtume alisema hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, hali ya kuwa kumbe kitendo chenyewe hakikuthibiti, hali ya kuwa kumbe maneno yenyewe hayakuthibiti, bali ni masala ya kuzushwa, ni masala ambayo hayapo katika usahihi. Lazima mtu aweze kuleta ushahidi uliokuwa sawa sawa, ushahidi uliokuwa umethibiti ya kwamba Mtume amesema hivi, Mtume amefanya hivi, na ushahidi ni huu. Sawa eh?
Kitando TV, mwanga wa Uislamu.